Ilivyo. Ni kula tu, ni kula tutakula ama ni kuwekeza tutawekeza. Davis, unasikia hizi jumbe ambazo Wakenya wametuma. Kuna mwingine anasema hii Kenya ni ngumu sana, ni ngumu sana. Una save 2K jioni unapata shida ya 5K. Huyu anasema anaitwa Bwana ya Mwende kutoka Kikoko. Hawa Wakenya wanasema si kuwa hawataki lakini hawana uwezo. Wawezeshwe kivipi?
Ndio maana unasikia hizi saving schemes nyingi ni shimo ambalo mkono wako huwezi fika kule chini. Yaani ukiweka zile pesa kuna masharti fulani ambayo lazima uwafikie ndio uweze kupata. Kwa mfano uwe umefika miaka fulani ama kuna uchungu fulani utapata. Kwa mfano sasa vile serikali inasema ukiweka shilingi 2 utapewa 1, ukienda kabla ya huu muda utapata hiyo shilingi 2 yako tu. Kwa hivyo wanajaribu kukuencourage uvumilie. Lakini kitu ambayo unafaa ukumbuke ni kwamba ukiwa na akiba unaweza enda hata kwa mwingine umwambie nikopeshe. Ile akiba yako inaweza kuwa security. Kwa hivyo akiba ni nzuri. Lakini kuna kitu kingine ningependa kusema ni kwamba na nafikiri hiyo pia ni it's an important point vile serikali inasema kuleta saving culture Kenya. Sasa hii Kenya inachukua mikopo mingi kutoka nje. Na sasa ile mikopo si ina gharama. Na ile gharama ni interest ambayo inakuwa income ambayo inalipwa wale wawekezaji wa kule nje. Kwa hivyo ikiwa Kenya tungekuwa na hiyo saving kit nzuri, unaona hiyo income ingekuwa inabaki hapa. Hivyo hiyo ni moja. Pili, juzi na jana kumekuwa na hii discussion about foreign exchange reserves na nini na kila kitu. Ikiwa tutakuwa na mikopo ambayo iko denominated na currency za nje, unaona sasa kunakuwa na demand ya foreign currency sababu lazima tulipe yale madeni ambayo mengi yako kwa hiyo fedha za kigeni.
Hela ya kigeni.
Sasa haya madeni yangekuwa hapa local, shilingi yetu basi ingekuwa na nguvu zaidi, sababu hatungekuwa na haja ya kununua hela za nje na kuzipeleka huko nje.
Naam.
Kwa hivyo hiyo pia ni msukumo fulani ambao serikali inaangalia ya kwamba tukiweza kuwa na pesa ambazo ziko hapa nchini, basi ile pressure ya kutafuta foreign currency, ya kulipa tu madeni na pia kulipa hiyo interest watu huko nje, hizo pesa zote zitabaki hapa na itaweza kusaidia uchumi pia kuinuka.
Naam. Eric, ni mbinu zipi za uwekezaji ambazo zina faida nyingi? Maana kuna wengi ambao wanachukua mikopo ili kujenga, kama alivyosema mbunge, wakiangalia kwamba sasa hii ndio nakufa nayo, huu mjengo ndio nakufa nao. Ni mbinu zipi ambazo Wakenya wanaweza kuangazia ili waweze kuwekeza kwa namna ambayo bado wanapata fedha kutokana na uwekezaji wao?
La kwanza ni kwamba ukitaka kuanza kusave, you must have an objective. Lazima ujue kwa nini una save pesa yako. Watu wengi husave because vitu wanataka ni vitu hawana hakika nazo. Kwa mfano, kuna mtu anataka kusave ndio anunue tuseme TV yenye aliona kwa rafiki yake. So you must, hiyo kitu unataka kusave on lazima ikuwe clear kwako kabla uanze kusave. Kitu la kwanza. Cha pili ni ukishajua kenye unataka kusave on, ukuwe na muda ambao unataka kusave hii hela. And then ukishajua hizo vitu mbili na unajua pesa ngapi wapata, hapo ndipo kwanza the first step yaanza. Then second step ni venye mwenzangu alisema, jilipe pesa baada ya kuwekeza. Wengi wetu huwa hivi, kama napata 30,000 kama mshahara wangu, napangia 30,000 yote kuitumia hiyo mwezi, instead of kusema kwamba mshahara wangu ndio ni 30,000 lakini mshahara yenye mimi napata ni shilingi 20,000. So nianze mpangilio kwa shilingi 20,000 lakini si shilingi 30,000. Hilo ni la pili. La tatu ni kama umejipanga hivyo, pesa yoyote yenye ya kuja juu ya 30,000, then hiyo pesa enda towards wekezaji. Watu wengi huwa ya kwamba pesa ikiongezeka kidogo, lifestyle pia yabadilika na nini na hela yenye anapata.
Inabadilika.
So Ukileta discipline in saving, kwanza before uangalie penye waweka pesa, that's the biggest first step ya kwenda mbele. If ukienda nyuma wakati wa mababu zetu na unajua mababa zetu, utakuta kwamba wengi wao wako wanajua mahali wangeweka pesa, lakini kwa nyumba ungepata kuna hela za kutosha because of discipline. Then la pili ni ukishajua kenye wataka kufanya, kuna njia mingi ya kusave. And in Kenya bahati yetu ni moja, tuko na vitu kama SACCO. Their returns zinakwanga mzuri sana and SACCOs zinakwanga local. Utapata for example kama natoka tuseme Nakuru, kuna SACCO that is so prone to Nakuru, yaelewa Nakuru kuliko SACCO itatoka Nairobi. So SACCO for me, kwa mwananchi wa kawaida, ndio mahali unaweza anza.
Naam.
Kama wewe ni mtu wataka ku grow pesa yako, mahali kama Nairobi Securities Exchange, it's one of the best places ya kuwekeza pesa. Chukua kwa mfano mtu aliyenunua Safaricom wakati tulikuwa na IPO. It was 5 shillings. Safaricom, the share price imepanda mpaka nafikiria ilikuwa miezi 4 ama 5 iliyopita ilikuwa 40 shillings a share. Imagine mwenye alinunua tuseme shares ngapi? Kama 10,000, that was 50,000 then. By that time those shares were worth 400,000 shillings. And you have kitu kama na mwenzangu pia ameongea about this, serikali huwa yaomba kutoka kwa wananchi na kutoka kwa nchi za kigeni. Serikali kuomba yaomba through T-bills na T-bonds. Kama waweza, T-bonds kuingia ni shilingi 50,000. For T-bills ni shilingi 100,000. Kama waweza fikisha hapo, returns yenye utapata kutoka kwa hizo lines of investment are really good and they are tax free.
Na nitarejea kwako, nadhani pia Davis ataweza kueleza zaidi kuhusiana na namna ambavyo Wakenya wanaweza kupata hizi T-bonds na T-bills ulizotaja. Lakini Fabian, kuna hilo swala alilogusia Eric kuhusiana na hizi mbinu za uwekezaji ambazo zina faida na wengi huwa wanachukua mkondo huo kama vyama vya ushirika, yani SACCOs. Hizi SACCO zinawezaje kuimarishwa kuhakikisha kwamba Wakenya zaidi wanavutiwa kuweka pesa zao kwa sehemu kama hizo?
Shukran. Unajua Wakenya, kitu moja tunafaa kuambia Wakenya, wao ndio wamekuwa wabeba Kenya. Ile pesa tuko nao Kenya ni ile tax watu wanalipa. Kwa hivyo ya kwanza kutuuliza nitatoa pesa ya kuweka wapi, unatoa pesa ya kulipa tax wapi? Wakati unanunua unga unataxiwa. Wakati unaenda kuchukua hiyo loan kuna kuanga pia tax. Kwa hivyo kuna pesa wewe mwenyewe umekuwa ukipeana ikienda hujui inaenda wapi. Kwa hivyo kama utaweka, mimi mwenyewe nilienda shopping leo ya maybe 20,000 ama 3,000. Angalia kama ulipa tax ya 14% ulipoteza ngapi? Na kama kwa hiyo saving yako ungesema nilikuwa naenda kufanya shopping ya 1,000 nataka kusave 10% ya hiyo itakuwa ngapi? Tukuja hapo kwa hizo SACCO. Hizi zako zimekuwa shimikiliwa na Mkenya. Na nataka kujulisha kama hizi unit zote za giving money, M-Shwari, Fuliza na SACCO, ulifikaji upewe 10,000 na M-Shwari? Kuna pesa ulieka. Ulifikaji SACCO ikupatie 200,000? Kuna pesa ulieka. Lakini ukiona the SACCO is within the private sector. Sometimes they have their code of conduct. Kuna a lot of within themselves zile sheria wanaeka. But the pool which we are talking about, the national saving of the agenda of the country, is one organized pool of the saving of the country, which we are thinking, why do we need to save as a country? Why do we need not to save as a country? So we cannot say that because kuna SACCO, kuna hizi private sector, M-Shwari, kuna Fuliza, kuna banks, we should not say as a country we should not come with agenda of saving. Manake nao, kwa nini sisi watu tunaamini private sector ituwekee pesa si serikali yetu?
Nadhani kwa sababu pia kuna hizi taarifa ambazo tunazisikia mara kwa mara ambapo baadhi ya maafisa wa serikali wanafuja zile pesa ambazo zimekatwa kama ushuru. Kwa hivyo kama serikali haitahakikisha kwamba kuna imani na pesa za watu, basi watu watakumbatia vipi mtindo wa kuwekeza katika kile ambacho hivi sasa kama serikali inataka kuanzisha?
Hapo ndio tuko sasa. Unafaa kuelewa ile SACCO wakati unaweka pesa, it is a regulation from the government. So if the government can regulate me and you, why can it not have inside the government a pool which calling a national pool? I show you an example.
A country called Oman. When the Al Thani come as a president or as a king, before the country haikuwa na saving plan. And actually I wish Kenyan we can do benchmarking as a country, tuache Kenya tuende nje alafu turudi. Ukienda Oman uangalie vile ilijengwa after 3 years when Al Thani came, he said that the only thing we can do is to save ourselves and build this country. So hakuna mtu angefikiria ningetoa pesa wapi ya kusave. Na mimi nataka kuambia Wakenya, ukienda shopping angalia receipt iko na pesa ya tax umelipa. Hiyo pesa si chakula umebeba, si pesa ingine. Kama wewe unatuachia tax ya 14%, umeacha saving yako pesa ngapi? Kwa hivyo the only thing we can do, we as government, we know kulikuwa loophole. Kumekuwa loophole mara mingi, many departmentals za government zimekuwa mara inakuja hivi inasema hivi, dry area, hazards areas which people are still wondering hii pesa ilienda wapi. But I'm coming from innocent society where we say that we are not making agenda for criminals. Tunatengeneza nchi ya innocent people. We know within the agenda kutakuwa na wakora. And that's why we have laws, we have prison, and we have this thing and judiciary. So we are not saying that we are making this agenda for saving for a rotten society. We are thinking we are making for good people who want their nation to go ahead. Na nahakikisha Wakenya, this is the only the best way we can save. Rather than going to borrow from the neighbor, we borrow within ourselves. When you borrow from these circles, do you have history of that circle where it's going?
Ehe, kuna yule ambaye anasema hakuelewi maanake unazungumza Kiingereza, mbunge.
Nitajaribu kidogo Kiswahili. Kiswahili inanichanga kidogo, lakini nitajaribu kidogo kumwambia wewe unaenda kuweka pesa kwa sacco ama chama ya vikundi wa mama. Umeweka pesa saizi ya, nimeona sacco mingi hata zinakaa kaa mtaani miaka 2-3 inafungwa. Nimesikia juzi moja, kuna moja nimesikia hata nimesikia kesi wanaleta kesi bungeni, some wani kuangaliwa. Lakini ukiangalia NSSF, mimi tangu nizaliwe NSSF iko na haijaenda mahali. So imani ya kuangalia department za serikali ni sisi tuamini serikali. Trust. Hiyo ni mpaka Kiingereza itaingia. Trust within our government institution. We need to put trust. Waseme mimi nitaweka pesa fulani na kuweka imani na vile nimeambiwa nikiweka shilingi 2 napata 3. Because kuna hizi private sector wanasema ukiweka hii pesa fulani utaomba hii. Na kama unaomba kwa your government is a progressive agenda which is permanent. It is not going ati itakufa juu ni sacco iende wapi, itakuanga mtaani. Kwa nini usiweke hapo?
Haya, mbunge anasema kwa nini usikuwe na amani na imani na